Mchana. Tunaelewana?
Amen.
Wewe unatakiwa unapiga kelele kufanya na wale wengine ambao sasa wamelala, basi nao wachangamke. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu uliyeokoka, wewe na mimi, baada ya kuishi hapa duniani tukishinda, tumewekewa taji ya haki. Lakini kuna hatua ambazo tunatakiwa tuzipite ili tuweze kuja kupata taji ya haki. Amen.
Amen.
Tuangalie namba moja, tuanze kuangalia hatua ambazo zinatakiwa tupitie kama watu tuliookoka ili tuweze kuifikia taji ya haki. Hatua namba moja, wajibu wa kuilinda imani. Wajibu wa kuilinda imani. Wajibu wa kuilinda imani. Sasa wewe na mimi kama watu tuliookolewa tuna wajibu wa kuilinda imani yetu au kulinda WOKOVU ulionao, WOKOVU nilionao. Amen.
Amen.
Yupo shetani, shetani lazima atapambana kuhakikisha tunaacha WOKOVU, kuhakikisha tunaishia njiani. Kama wana wa Israeli, shetani aliweza kuwaandama, pamoja na kuwa ahadi ya Mungu ilikuwa ni kuwatoa kule, kuwatoa kwa Farao, lakini kweli walitolewa. Baada ya kutolewa, shetani hakukata tamaa au Farao hakukata tamaa, alizidi kuwafuata ili kuhakikisha anafanya nini? Anawarudisha nyuma. Ndivyo ilivyo hata sisi leo. Tulikuwa tunaishi maisha ya dhambi, tulikuwa tunaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, lakini Mungu akatuokoa. Mungu alivyotuokoa sio kwamba basi kwa sababu Mungu katuokoa basi tunakwenda mbinguni, basi vita haitakuwepo, magumu hayatakuwepo. Sio kweli, vita itakuwepo. Amen.
Amen.
Shetani atatufuata, atatamani kuturudisha tena kwenye dhambi, atatamani turudi tena kumtumikia yeye, pamoja na kuwa Mungu ametumia juhudi ya kututoa kule kwa shetani, lakini shetani atatamani tena turudi. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa kuna kila mmoja wetu anatakiwa apambane ili kuhakikisha anashinda.
Amen.
Unashinda majaribu, shida unazokutana nazo, dhiki unazokutana nazo, yaani kila namna ya ushindani unaokutana nao lazima upambane ili siku ya mwisho uweze kupewa taji ya haki. Amen.
Amen.
Mtume Paulo alipambana katika dunia hii, ndugu zangu, yule alikuwa anampenda Mungu upeo. Mtume Paulo alipambana na shida, alipambana na dhiki, alipambana na magumu, alipambana na kupigwa, alipambana na kutengwa. Hakuweza kumwacha Mungu kwa sababu yoyote. Hakumwangalia ndugu, hakumwangalia mtu yoyote, lakini yeye akili yake yote ilikuwa ni kumtumikia Mungu, hatimaye siku ya mwisho aweze kupata taji ya haki. Amen.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tunavyoishi hapa duniani, sio kwamba hakutakuwa na shida, sio kwamba hakutakuwa na majaribu, sio kwamba hatutakutana na ushindani, lakini ushindani upo. Amen.
Amen.
Si hata leo umekutana na ushindani, umekuja kwa urahisi hapa. Kuna vita ambayo umepambana nayo, hatimaye umefika hapa.
Amen.
Umetumia nguvu kama maandiko yanavyosema, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Nguvu inatumika.
Amen.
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 Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo maisha ya WOKOVU sio ni rahisi. Lazima utumie bidii, lazima utumie nguvu. Nguvu inahitajika. Huwezi kumaliza mwendo kama ukiwa legelege. Huwezi kumaliza mwendo kama utakuwa unaenda tu hivi kiani. Ndugu yangu, safari ya mbinguni inahitaji kupambana. Amen.
Amen.
Mtume Paulo alikuwa ni mpambanaji. Tunaelewana? Hebu tuangalie maandiko. Tuangalie maandiko katika Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Tumwangalie Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa ameamua. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza, mstari wa 7. Mstari wa 7 hadi wa 8. Mstari wa 7 hadi wa 8. Alipoona anaweza kusoma kwa sauti.
Sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8.
Nasoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Neno la Mungu inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mstari wa 8, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Amen. Hapo sijui umeelewa kitu. Ukiangalia mstari wa 7 anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Amen. Hiyo ni namba 1.
Amen.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Maana yake mtu uliokoka lazima uvipige vita vizuri. Tunaelewana?
Amen.
Vita vizuri kwa namna gani? Maana yake umeishi maisha ya utakatifu, hukuangalia chochote, hukuiangalia dhambi, dhambi uliweka pembeni, hukuiangalia, ulipambana kuhakikisha kwamba unashinda. Amen. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Amen.
Amen.
Namba mbili anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hiyo ni namba 2, ni mwendo nimeumaliza. Amen.
Amen.
Manake mwendo lazima umalize. Kumbe unaweza ukaanza alafu usiumalize mwendo. Tunaelewana? Wana wa Israeli walishindwa kuumaliza mwendo. Watu wawili tu ndio walifanikiwa, Yoshua na Kalebu. Amen.
Amen.
Kitabu cha
Kitabu cha Methali.
kitabu, rudia tena,
Kitabu cha Methali.
rudia tena,
Kitabu cha Methali.
tena na tena.
Kitabu cha Methali.
Kitabu cha Methali.
Kitabu cha Methali.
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 Rudia tena Methali.
Methali.
Tena na tena Methali.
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 Sura ya 22.
Sura ya 22.
Methali
Methali.
sura ya 22
Sura ya 22 Mstari wa 6.
mstari wa 6. Methali,
Methali.
Methali
Methali.
sura ya 22
Sura ya 22 Mstari wa 6.
mstari wa 6. Nao unasema hivi:
Nao anasema hivi,
mlee mtoto
mlee mtoto
katika njia ipasayo,
katika njia ipasayo.
mlee mtoto,
Mlee mtoto,
mlee mtoto
mlee mtoto
katika njia impasayo,
katika njia ipasayo, naye hataiacha
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
hata atakapokuwa mzee.
Methali.
Methali.
Hebu mgeukie mwenzio mwambie kuna kupiga vita ili uingie mbinguni. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 hadi 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 18 hadi 19.
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Mstari wa 19, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Maandiko yanasema mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sijui unanielewa vizuri hapo. Mtu aliyezaliwa na Mungu huyo hatendi dhambi. Unanielewa vizuri? Sasa dhambi zinatoka wapi? Mtu aliyezaliwa na Mungu huyo hatendi dhambi. Hawa waliozaliwa kwa mwili hao ndio wanaofanya dhambi. Amen.
Amen.
Mtu aliyeokoka hafanyi dhambi. Mtu aliyeokoka anaogopa dhambi.
Amen. Sasa ukiona mtu umeokoka alafu uogopi dhambi, kuna tatizo. Tunaelewana?
Amen.
Mtu aliyeokoka lazima aiogope dhambi. Ni kama mtu aliyevaa vazi jeupe. Mtu aliyevaa vazi jeupe hawezi akakaa ovyo tu, akafika sehemu akafikia kukaa tu, atachafua nguo yake. Hawezi kukubali kukaa ovyo, lazima atapambana kuhakikisha nguo yake inazidi kuwa safi. Amen. Ndiye mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka hafanyi dhambi. Dhambi anafanya mtu ambaye hajaokoka. Mtu aliyeokoka anaiogopa dhambi.